Watu wengi tuliweza kushuhudia ile video ambayo mama mzazi wa mfanyabiashara Niffer aliweza kuiposti kwenye mitandao ya kijamii akiwa anamuombea msamaha mtoto wake Niffer kwa makosa ambayo ameyafanya. Yeye kama mama imemuia vigumu kukaa kimya, akaamua na akaona hapana, nina jambo ambalo naweza nikalifanya, labda mtoto wangu akapata msaada. Akajirekodi ile video na akaiposti kwenye mitandao ya kijamii na kila mmoja ameona namna ambavyo mama amezungumza na ameeleza kwamba Niffer alikuwa na msaada gani katika familia. Alikuwa anaisaidia familia yake, alikuwa anasomesha wadogo zake, alikuwa anamlisha mama yake. Mambo mengi sana Niffer alikuwa anafanya katika familia yake. Hivyo basi familia ilikuwa inamtegemea kwa kiasi kikubwa sana, na kwa sasa hivi ni kama vile lile tegemezi au lile tegemeo ambao walikuwa wanalitegemea halipo kwa sasa hivi. Niffer kwa sasa hivi yupo katika matatizo, tunaweza kusema hivyo. Sasa taarifa mpya ambayo tumeipata katika media hii ya Mai TV siku ya leo ni kwamba mama mzazi wa Niffer hayupo sawa kiafya, na taarifa ambayo tumeipata amekuwa ni mtu ambaye anatundukiwa sana madripo, yani kiufupi anaumwa, na hatujajua mpaka sasa hivi ni kitu gani ambacho kinamsumbua. Labda huenda ni haya matatizo ambayo yamemkuta mtoto wake Niffer yanapelekea mama akapata shida ya kiafya, au kuna kitu gani ambacho bado kinaendelea katika familia ile ya Niffer. Ngoja tusikilize namna ambavyo dada Maimartha na yeye pia ameweza kuelezea kwa uchache ni kitu gani ambacho kimempata mama Niffer, kwa sababu inasemekana anaumwa sana na yupo hospitalini. Ngoja tusikie na yeye ana lipi la kuzungumza.
Yaani inasemekana imebidi afanyiwe huduma maalum kutoka kwa madaktari, anawekewa drip masaa 24. Wewe fikiria, fikiria mtazamaji, sisi tunajisikia vibaya hivi, mama yake anajisikia, yaani inasemekana mama yake sasa hivi hata ukimpigia hapatikani, kaambiwa na madaktari wa jinsi. Mdogo wake hata ukimpigia sasa hivi hapatikani, ukimpigia ameambiwa na madaktari wa jinsi. Hali sio nzuri. Niffer kitendo cha kupewa kesi ya uhujumu uchumi kimeidhoofisha familia.